Bwana, karibuni sana. Barua zenu nishazipokea. Na mimi nikiwa kama kaka mtu siwezi kujibu lolote hali ya kuwa mtu mwenyewe yuko hapa hapa. Mdogo wangu.
Be kaka.
Kati ya hawa wawili umemchagua yupi mmoja wapo?
Kaka, mimi kusema kweli wote ni wapenzi wangu na wote ninawapenda. Ila tukija kwenye swala la kuolewa, mimi kaka nakuachia wewe unichagulie. Yoyote utakayenichagulia, mimi nimeridhia kuolewa naye.
Sawa, ila ningependa ukasimama ukaonesha jinsi ulivyo mtoto mzuri kama wewe ulivyoumbwa ukaumbika. Simama basi. Umeona kitu hicho? Eh? Umeona eh? Kitu mafuta hii haina mifupa hii. Haina pambamba. Basi inatosha, watapagawa. Sawa? Nenda chumbani. Nenda chumbani, mimi nitamalizana nao.
Aya.
Sawa? Sasa mnashangaa nini muda wote?
Nilikuwa namwangalia yule pale.
Kwa nini mara kwanza kumuona hapa? Eh?
Hapana.
Sasa tatizo ni nini? We. Unasema mbona macho makavu kiasi hicho?
Abe.
Sasa sikilizeni. Mnaonekana nyinyi ni watani.
Sisi ni watani. Chama Mwamba Lusaka.
Young African.
Mayele.
Mayele.
Ila sitaki kuzungumza sana. Nataka sera zenu sasa.
Mimi unavyoniona, mimi ni Simba damu. Chama la wana. Sisi kwanza tuna kila mtu. Sisi ndo tunaongoza kwa kuwafunga watu wa nje. Tulimfunga Mwarabu, tukampiga nje ndani, tukamleta hapa, tukamwambia halwa baba, halwa, halwa, halwa. Na baadaye tukamfuata huko huko TP Mazembe kule, tukamchapa, tumemfunga 2-0. Kwa hiyo sisi kazi yetu ni kuwafunga watu wa ndani na tunawafunga na watu wa nje. Na tunaongoza pia kwa kuwaleta maraisi. Yaani tukicheza sisi tu maraisi tunawaita, wanakubali, wanakuja. Mara ya kwanza tulimleta Simba ni chama la wana, hawa Yanga ni utopolo. Na bado tukaona haitoshi, tukamleta baba wa mababa. Ni lazima tuchape kazi kweli kweli. Simba ni mbele kwa mbele. Yanga wametobolewa tundu. Na sikuishia hapo. Mlete mzungu, mlete mzungu, mlete mzungu. Tukaona bado hatujamaliza, hatujamaliza. Atawafunga huyu, mmemuona huyu, atawafunga huyu. Tukaona wapinzani wanaona gere. Kwa hiyo mimi ninachotaka kusema, shemeji wa watu, sisi tutakupa raza zote. Huyu mtoto mkimleta kwangu mimi, nikishinda atakula nyama, nitampeleka Kempinski pale atakula, nitampeleka London atakula diko. Ubaya unakuja ninapofungwa sasa. Naua mwanamke, naua bata aliyopo ndani wote.
Baba kafe wewe. Naomba sera zako na wewe.
Nani, kusema ukweli bwa shemeji, sisi Yanga sio waongeaji sana. Sisi ni wazee wa vitendo. Bwa shemeji, sifa ya kwanza ukinipa mdogo wako, cha kwanza nataka nimfanyie fenicha nyumba nzima kutoka kwa bosi mkubwa GSM. Cha pili, ukinikabidhi mdogo wako, kwanza atakuwepo mzuri, atakuwepo cute, atakuwepo lady, atawakawaka. Maana sisi Yanga mwendo ni beauty beauty, iwe jua iwe mvua. Bwa shemeji, ukinipa mdogo wako ataenda video live na Mayele. Bwa shemeji, isitoshe nitakuletea hapa ndani Sunday Manara, mpige naye story.
Bwashemeji, naongea kwa uchungu. Sijui umeelewa bwashemeji. Kingine sana chokuambia maisha haya. Nikifungwa na Simba pale kwa Mkapa, bwashemeji niite Zuchu.
Ha? Zuchu? Zuchu wa sugar sukari? Watakulamba wewe mpaka upate kwikwi.
Ntalia.
Sikilizeni jamani. Mimi huwa sinaga mbambamba sana, ushanifahamu? Hapa tusubiri dakika 90, dakika 91 atakayeshinda haja hapa kuchukua mke wake aondoke naye.
Mimi hapa ndo Simba operational. Mimi huyu nikifungwa na Yanga nakunya hapa mpaka Kibaha. Na isitoshe niite Ambaruti. Nasema hivi, yoyote anayenisikia niite Ambaruti, Leisi, Rehema Chalamila, Ana Mugira, mimi huyo nikifungwa na hao. You know what I'm saying? You know what it is, nigga? She got a boy. Huh?
No man.
Kwani wewe bwashemeji hapo timu gani?
Huyu anza swali gani huyu? Kwani mimi kile nikitoka Zanzibar kuja Dar es Salaam napanda baiskeli au napanda Honda au gari?
Kumbe Azamu.
Kumbe Azam.